Wanachama wa chama cha mamalishe mkoa wa Mtwara UMALITA wamehimizwa kuzingatia usafi pamoja na matumizi ya nishati safi ya kupikia katika maeneo ya kazi, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono kampeni ya serikali. Hayo yamebainishwa na kiongozi wa mamalishe taifa mapema leo Septemba 24 katika ukumbi wa mikutano wa Boma uliopo halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani.
Leo tumekutana na mamalishe katika mkoa wa Mtwara. Lengo na makusudi makubwa kabisa ni kuungana mamalishe wa Mtwara wajue kwamba wana uongozi wao wa mkoa, uongozi wao wa kitaifa. Hivyo basi nimewakutanisha mamalishe wengi sana, takriban mamalishe 300, na tumeongea mambo yetu ambayo yanahusu biashara zetu ikiwemo usafi, kutumia nishati safi. Kingine cha msingi kabisa ni kumuunga Mheshimiwa Rais na kujitokeza kwa wingi katika mikutano ama mkutano anaokuja Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Mtwara. Tumepata fursa ya kukutana na mamalishe, wametoa changamoto zao, japo pia wameshukuru sana kufuatana na Mheshimiwa Rais anavyowaunga mkono, na hata mikopo ameiongelea kwamba wameipata mikopo ya 7%, na tumehimiza mamalishe waendelee kukata vitambulisho vya ujasiriamali ili waweze kupata mikopo ya 7%. Hivyo basi mamalishe wengi wamefurahi na wamekubali kwamba Oktoba wote kwa pamoja tunatiki kumrudisha Mheshimiwa Rais madarakani. Mamalishe wote tumekubaliana Oktoba tunatiki kwa ajili ya kumheshimisha zaidi Mama Samia ambaye ni mwanamke mwenzetu, tunaamini na yeye ni mpishi pia.
Baadhi ya mamalishe waliokuwepo katika mkutano huo wameeleza kuwa elimu waliyopatiwa na mwenyekiti wa UMALITA Taifa itawasaidia kwa kiasi kujitambua ukilinganisha na hapo awali, huku wakigusia matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Leo hii niko hapa na mwenyekiti wa UMALITA wa Taifa kwa ajili ya kuwahamasisha wamamalishe na kuweka bei moja ya mamalishe, na tuko hapa pia kwa kumshukuru Rais wetu Samia kwa kutusikiliza mamalishe yote. Pia tunamshukuru Rais Samia kwa kutukumbuka wakina mamalishe wa mkoa huu wa Mtwara, kutuletea mwenyekiti wa taifa wa UMALITA na kupata elimu ya kujua UMALITA ni nini na namna ya kutumia nishati safi na salama. Tunaahidi kuwa 29 Oktoba tunatiki kwa Mama Samia, mamalishe wa mkoa wa Mtwara. Kupitia mkutano huu tutaenda kubadilika na tutaenda na elimu tulioipata tutaenda kubadilika, kwa sababu mamalishe wengi tulikuwa tunaitwa mama nitilie wa mitaani. Ila kwa kupitia kikao hichi tumejifunza sisi sio mama nitilie tena, ni mamalishe, shirika la UMALITA, na tumepata shirika ambalo linalea wamamalishe wa mkoa wa Mtwara na nchi nzima. Kwa hiyo kuanzia leo na hapa tulipo tunajitambua mamalishe sisi ni nani na tuwe na wakati gani. Hali ya nishati safi ni mamalishe sisi huko tunakofanyia kazi, hali ya nishati safi ni safi, ni mzuri. Mamalishe tuko salama na nishati safi kabisa.
Kwa mimi, kwa kitengo cha uhamasishaji, nimekuja kwa kumsaidia Mama Samia kwa sababu sisi ndio wasaidizi wake. Kwa hiyo tutamsaidia katika kuhamasisha nishati safi na pia ubora wa mamalishe katika mkoa wetu wa Mtwara katika nyanja tofauti tofauti na katika fursa tofauti tofauti, kwa sababu mamalishe ndio wanabeba jamii, mamalishe ndio wanabeba watu wote katika masoko, katika stendi, katika sehemu mbalimbali. Hata wageni wanapokuja katika mkoa wetu hutegemea sana mamalishe. Kwa hiyo nitakuwa mhamasishaji katika nyanja mbalimbali katika mkoa wetu.
Herebala, Chivihi Media.